Bonge la nyau.
By the way, kapendeza na mnyoo wake.
Yeah.
Nimeupenda.
Oh yeah, ni hizo rasta au ni nini? Maana
Huo mnyoo wa nyuma kidogo si unapita naye, pita naye hiyo kimebaki wa nyuma wa chini.
ndio inaitwaje hiyo? Nywele zimebaki nyingine katikati ya zipo juu zipo. Ndio inaitwaje hiyo?
Amna, haina jina ila kuwa na utofauti tuna watu wengine unajua.
Oh yeah.
Kwa sababu hii pia imenitengenezea image kwamba kuna watu wengine wasiponiona hivyo wanasema sio bonge la nyau. Yeah.
Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo imekufanya uonekane bonge la nyau kila ambapo unapoenda.
Yeah. Yeah. Na nikivaa kofia watu hawanijui.
Ukivaa kofia watu hawakufahamu.
Watu hawanijui.
Sasa kivipi watu wanakusahau bonge la nyau kwa sababu tu umevua kofia?
Kwa sababu yani unajua video zangu nyingi nimeapia nikiwa na hizi style ya hii nywele. Sijaapia video na kofia.
Kiwanja gani umewahi kwenda ukathibitisha hilo? Yaani ulikuwa kiwanja gani, yani kwamba unaenda kula bata au ni wapi ulijithibitishia na ukakinai kwamba hawa hawajanitambua kwa sababu mimi nina kofia?
Sio sizungumzii sehemu za starehe, nazungumzia kwenye maisha ya kawaida. Naweza nikapita Kinondoni mtaani nikishusha kofia mtu asiweze kunijua.
Sasa ukishusha kofia lazima umefunika mtu ajali kama huu ni bonge la nyau.
Inawezekana wakawa hawana tension sana.
Ila mimi ninao tension na bonge la nyau. Tena kubwa mimi.
Oh yeah. Kwanza kitu ambacho watu hawafahamu kuhusiana na Frida Amani na Bonge la Nyau ni kweli wana tension.
Kubwa.
Mimi nimewahi kuziona message za Bonge la Nyau na Fifi, alafu kwa bahati nzuri nikaa katikati ya yale majibizano, naambiwa huku napeleka huku narudisha huku mpaka kakaa sawa. Lakini nataka nifahamu ni kwa nini tulifikia pale, yani ni kwa nini wewe na Frida mlipishana?
Amna, Frida ni rafiki yangu.
Lakini mlipishana ikawa noma noma.
Amna,
Ila nataka nifahamu, unajua.
Ngoja kidogo, naomba dereva nikusaidie kidogo.
Oh yeah.
Sijui ulihisi nini ama ilikuwaje? Kilikupelekea nini ukaona you know what, mimi namconfront Frida, nampata DM na mchana.
Oh yeah. Oh yeah, that's good, that's good.
No, nilikuwa nasikiliza interview ya alikuwa na mmoja ya Ice Boy.
Nice boy.
Sasa kwenye kumhoji hoji akasema kwamba wewe unahisi, yani alikuwa anataka kumfananisha Ice Boy na mimi.
Nikakulima.
Umeelewa?
Oh yeah.
Alafu kitu kingine sasa akaja akasema yani kama mimi mashairi yangu ni mepesi sana yani japo
Unaandika mashairi mepesi kama bonge la nyau au alisemaje?
Sasa mtaka nyingi ukosa na saba nisemeje?
hivyo.
Au mnataka msemeje jamani eh?
Ah.
Mtaka nyingi,
Uko sana saba.
Ukosa na saba, si ndio unasema hiyo kauli?
kauli kubwa sana hiyo.
Wewe ulitengenezea ya kwako.
Nimeitengenezea kwangu sababu ilete vina. Unajua uandishi katika
Sasa unaona umetengeneza ili kuleta vina.
Wanaita
vina, lakini mtu akisoma mtaka nyingi ukosa na saba anajua concept ya ile methali nzima. Kwa sababu sio neno langu, nimetohoa neno kutoka kwenye methali
Ila ulilikosea kwenye kulitohoa kwa sababu mtu sio rahisi kuelewa mtaka nyingi ukosa na saba kuelekea.
sema mi nimeelewa kitu kimoja, na wasanii katika jukwaa lao wamepewa hiyo nafasi ya kuweza kutengeneza ili vinogeshe.
ya kuvuruga vuruga maneno.
Na ndio maana wasanii wanatumika sana hata kukuikuza lugha.
Yeah.
Yaani wanaweza wakayumbisha maneno yakaja akaleta maneno mengine kama utajiju. Nadhani alikuwa ni maneno ya wasanii, sijajua alikuwa ni wa movie au ni wa kuimba, lakini wanaleta maneno mengi, ni wataarab.
Ya wasanii, yeah. Yeah. Taarab. Yeah.
Kwa hiyo unaona wana hiyo.
Unajua kati napewa taarifa kwamba Bonge la Nyau atakuwa kwenye mjengo, nikasema haya tumuone.
Ilikuwa noma sana unajua. Wakati tunazungumza kwamba Bonge la Nyau atakuwa kwenye interview, Fifi was like, oh
Nikawa najiuliza anakuja tutaongea nini? Ngoja nisome hii message ambayo aliwahi kunitumia Bonge la Nyau.
Oh yeah, safi sana, soma.
Farida, nasikia unaongea sana kwenye kazi yangu. Please acha hizo, kama upendi ninachofanya ni bora ukae kimya kuliko kuniongelea. Na leo sio mara ya kwanza.
Oh yeah.
Basi mwenyewe mimi nilikuwa siku nilijivunga mwanangu, maana mimi mwenyewe nina tabia mbaya, ningekujibu.
Ulijifunga nilikutuliza.
Ulinituliza. Nikamwambia, akaandika hii, aliandika JR actually. Nimesikia yote tangu mnaanza na umesikiza show lakini ilikuwa ni ya JR.
Yeah, hiyo niliandika mimi.
Akajibu, nimesikia yote tangu mnaanza na nilichomind ni wewe kusema mimi naimba verses za kiboya. Kweli Frida dai imeniuma sana kuona mtu kama wewe unahitajika kunibrand, at the end of the day unanibomoa, ila poa bwana. Mimi nikaangalia sikilizia, nitamani kujibu mimi jamani. Nikasema you know what, poa, haina noma brother. Kwa nini
Sema mi labda nahisi.
Wewe.
Labda kwa vitu vyake personal.
Mwache, mtamtuliza naye.
Kwa sababu siku ile Frida wakati analalamika nilikuwepo. Nahisi kauli ambayo Bonge la Nyau alimaindi sana ni hiyo kiboya.
Yeah. Kiboya, eh.
Yaani hiyo.
Yaani kwamba kulikuwa kuna mistari ya kiboya.
Ya kiboya yani.
Kuna mtu anafanya mistari ya kiboya kama bonge la nyau.
Kwa nini?
Ila hizo alikuwa tatizo.
Pipi ilikuwaje?
Lakini ndio namuona.
Bonge la nyau huyo hapo na bonge la nyau huyo hapo.
By the way, mimi ndo nimeanzisha, so niliyataka haya.
Yeah. Oh yeah, oh yeah.
Umeelewa? Sijui ilikuwaje ikakufikia hivyo ulivyoifikia. Lakini mimi sio mtu wa kwanza kusema bonge la nyau anabebwa na chorus. Na
Nikwambie kitu.
Nadhani mchongo haukuwa chorus.
Ngoja nikwambie kitu.
Mchongo ulikuwa ni ya keyboard.
ngoja tusikie.
Kiboya.
Mimi nilisikia mimi
Kiboya imenichanganya ujue Frida. Ngoja nikwambie kitu.
Habari.
Watu wanaosema mimi nabebwa na chorus, ukiangalia kuna wasanii wana uwezo mkubwa sana wa kuandika hata mistari, umeelewa? Lakini hawatengenezi hit song.
Yeah.
Yani kutengeneza hit song ni kitu kingine kabisa, yani ni talent nyingine ambayo tofauti na usanii wa kurap rap. Kwa hiyo unaposema mimi nabebwa na chorus unakosea, kwa sababu mimi pia na arrange hivyo vitu. Mpaka unamsikia Beka Flavour leo katika ngoma yangu mpya hajatoa neno lolote wala melody.
Sasa unaona hapo kwenye hizo habari za kuarrange, aliwahi kuja Kiuchila. Unakumbuka Kiuchila alichokuja akasema, baba mimi ndo maana ilienda kwenye ukiboya.
Akasema kwamba Chichila alisema kwamba mimi hakuniandikia lakini nilimbariki.
Ile ngoma nilimtengeneza hadi yeye alivyopita mistari. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Kiuchila, alisema humu ndani.
Kochila alisema Chila, lakini bonge la nyau pia anaongea aza.
Kwenye Aza hapana, haikuwa hivyo, kwa sababu alikuja akatia tu Aza Aza mtoto wa Kariakoo, Aza Aza mtoto wa Kariakoo.
Yes. Basi yeye alisema hivyo.
Kwa hiyo kila kitu nikatengeneza mimi concept ya kila kitu. Na ukichukulia nyimbo kama hii, yani kuna vitu vingi vinafanyika studio mpaka unapoona nyimbo inakuja inasikika nzuri, na mimi ndo nakuwa behind kwa sababu mimi ndo mwenye kazi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo wewe unaposikia tu verse zangu labda, na ninapenda kufanya hivyo vitu rahisi kwa sababu naamini vitu vya kushikika ndo vyenye market zaidi kuliko hizo conscious, kwa sababu kuna watu hawana upeo wa hivyo na wanataka kusikiliza mziki. Umeelewa? Na ni aina tu yangu ya mziki ambao naufanya, ni mziki fulani mwepesi ambao kila mtu anaenjoy
Kwa hiyo unakubali kwamba wewe unaandika mashairi mepesi
Sasa
kutokana na nyimbo inavyozungumzia.
lakini sio ya kiboya.
Huwezi kusema kiboya vitu vimepangiliwa.
Hapo ndo kana utata palikuwa. Hapo.
Sasa nataka nifahamu bonge la nyau, Fifi huyu hapo, najua sisi wote wana, alafu sio kama mchongo. Kwa sababu niliona wewe ukumind, Fifi hakumind, mlipishana tu kauli kwa sababu nilikuwa na connect na nyinyi nyote.
Yeah.
no, mimi natamani kujua ulihisi ni personal, like ni kuongea ile ya kiboya ni kwamba
Oh yeah.
Amna, unajua nini? Kwanza nilivyokuona wewe muonekano wako na nishe kuonaga zamani kwenye BSS unatokea Arusha.
Yeah.
Yaani na najua karakta ya watu wa Chuga, umeelewa? Kwa hiyo yani sikuweza kukuhukumu, lakini nilitaka nikusahihishe kwamba unapokuwa katika media kama East Africa Radio wanasikiliza mamilioni ya watu. So na wewe watu wanakuwa wanakuamini kwa sababu wewe ndio una host show. Unapoamua kumjenga mtu kweli anakuwa mkubwa, na unapoamua kumvurugua dakika moja tu.
Sema lakini mbona mimi unajua mimi na tabia moja, naamini sana talent za mtu. Sasa kama mtu talent yako ni kubwa, why would you think Fifi ataibomoa? Na kati tunafahamu talent yako ni kubwa, umeanza muda mrefu mwana.
Yeah. Yani sasa ndio hicho nikashangaa kwa nini useme verse zangu ni za kiboya.
Kwa sababu mimi nilisikia uboya mule ndani, mtaka nyingi uko sana saba. Mimi sikatai hiyo kauli ujue.
Kwani hiyo kauli uboya wake ni nini? Labda
Sikuielewa, niliangalia, nilifikiria, nikaisikiliza, nikairelate na hiyo kauli yenyewe. Ile kauli inasemagaje ile?
ile
Mtaka nyingi kwa pupa, ukosa nyingi.
ukataka
Inasema ina yenyewe maana yake.
nafahamu.
Yaani nilishangaa sana
Najaribu kuitengeneza.
Ngoja nikwambie. Maana sikiliza bridge yangu. Bridge yangu inasemaje?
Mpata mingi misiba.
Ngoja nikwambie bridge inakwambia mtaka nyingi ukosa na saba.
Mtaka nyingi sina nini?
Usipende madingi utakuja kuvaba. Hapo hapo, umeelewa?
Imeendana kweli na yeah.
Mesali ya mtaka nyingi kwamba unamshauri mtu kwamba
Abdallah tusaidie. Ile nasema mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Mtaka nyingi na saba hupata mingi.
kwa hiyo
Yaani ngoja nizungumze kisu.
Sio mtaka nyingi na saba.
Ngoja sasa nikusahihishe Fifi. Nasaba. Yaani nasab manake ni mashina ya wewe unapotokea. Familia nasaba. Yaani kama mimi ni Mzee Masemo, hiyo ndo nasaba yangu. Dula ni Ambua, hiyo ndo nasaba. Wewe ni Bakula.
Kwa hiyo inaenda
Ukitaka hizo zikawa nyingi kwako, basi akifiwa yule itakuhusu, akifiwa yule itakuhusu, akifiwa yule. Kwa hiyo mtaka nyingi na saba hupata.
aha. Mingi misiba.
mingi misiba.
Sentence yenyewe yani methali yenyewe ipo hapo. Sasa huyu akamalizia kwamba misiba utaipata ukifuata madingi. Lakini the way ulivyoizungumza ndo mchongo.
Mza sasa na ni mchongo kutokana ili mradi ilete vina. Umeona hivyo kuwa ndefu huwezi ukaiweka.
Yaani hiyo ili mradi ilete vina ndio ilikuwa inasumbua. Ili mradi ilete vina.
Mzee wangu unasema nini? Unachokuongezea?
Namsikiliza kijana. Namuelewa.
Kwa hiyo huo ndio uboya sasa.
Huo ndio ulikuwa ubaya. Mtaka nyingi na saba.
Sasa Sasa umeona hiyo point ndogo umeivuruga nyimbo nzima.
Lakini no, lakini amejaribu kucheza na maneno. Unajua wasanii bwana, lugha wanazibadilisha badilisha, wanazichezesha na nini
Yeah, tumeshamwambia Fifi hilo, tumemwambia Fifi.
Utajiju.
ya vitu kama hivyo.
Sasa ndo utake baba wengi.
Kwa hiyo mwisho
Simeniambia anasema ni ubaba.
wa siku burudani, au sio?
Oh yeah.
Yeah.
Alafu goma oya oya limepita.
Yeah, oe oe.
You know what he didn't know.
Hatari.
Mimi nilihisi baada ya ile nilikuja nikakaa nikafikiria akia Mungu kwangu jibu. Lakini nikasema ngoja ni relax. Nilihisi maybe inaweza ikawa you felt like it's personal.
Nikamtuliza, nikamtoa kitu.
Mimi sina chochote na wewe best. Kabisa.
No, yani ngoja nikwambie kitu Frida. Yani mimi sija mind kabisa. Na ndio maana umeona nilikuface kwa sababu ninge mind ningekuchukia tu.
Ungenitumia na watu wanipige.
Nilikuface.
Basi wakaniambia Kariakoo upiti.
No. Nilikuface
Wanted. Usivuke hapa. Gari yako wanted.
kwa sababu pia najua mazingira uliokulia ni conscious sana. Yani umeelewa?
Arusha.
Kuna vitu fulani hivi
Arusha eh.
Ninja.
siwezi kupata mia ya mia kutoka kwako.
Oe.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo pia nilikuwa nataka nikujenge kwamba unatakiwa uwe upande wa hivi, japo hata unapokuwa kitu ni kibaya ni heri uniface. Tofauti na radio. Radio ni kitu kikubwa sana.
Hiyo ndio ilikuwa point.
Sasa mi nadhani hapa tuko sawa Frida, tupo katika upande mmoja.
Kabisa, mimi I'm good with him.
Yeah.
Ngoma yako mpya hii